Yani hata Bible is so interesting. Maana Biblia inasema kwamba wakati David was anointed, the Spirit of God came to David na Roho wa Bwana akamtoka Sauli because Mungu alikuwa shamkataa na Mungu mwenyewe akampea roho ya mapepo. Na kwa hiyo hali ya roho ya mapepo kukakuwa na solution ya kuondoa hayo mapepo, ambaye ni mtu ambaye roho wa Mungu ameingia juu yake, ambaye ni Daudi. Huyu Mungu kumwelewa ni ngumu sana. Yaani yeye amekukataa. Alafu kwa hiyo hali ya kukukataa akakupiga na kiboko. Alafu kwa hiyo hali ya kiboko pia anatafuta solution ya kusuluhisha kiboko ambacho amekupiga. Kwa sababu nasema wakati Daudi angecheza kinubi, basi yale mapepo kwa Sauli yanatulia sana. And that's why I normally say there is power in worship, there is power in songs. So what you are listening to matters a lot. Nyimbo unazozisikiza pia zina ushawishi mkubwa, maana it is not just songs, it is more than songs. Unasikiliza nyimbo aina gani? Monday to Friday unasikiliza nini? Wewe ni mwanasifa na ibada. Monday to Friday unasikiliza nyimbo ambazo hata kidogo yani hazileti utukufu. And then Sunday unataka ukuje hapa uanze kutunini. Na umejua tu vizuri Monday to Friday to Saturday. Sasa Sunday ndio unaona it is a holy day, holy, holy, holy. Asema hii mambo ya holiness inafaa you keep it each and every time. Kama umeamua umetoka kwa mambo mengine, unatoka fully. Unasikiliza mambo ambayo ni yanakusaidia, mambo ambayo ni yanakuelevate, mambo ambayo yatakufanya kwamba your spiritual man aweze kuwa na nguvu zaidi.